Tuna mada inayosema mtazamo wa kitamaduni kuhusu ushoga. Mtazamo wa kitamaduni kuhusu ushoga. Tunapozungumza tamaduni, ni neno ambalo limebeba maana kubwa sana. Tamaduni ni jumla ya mtindo wa maisha katika jamii fulani au taifa fulani au kabila fulani. Na neno hili tamaduni linajumuisha mambo ya ibada, mavazi, lugha, miiko, vyakula, sherehe na sheria za kimaadili katika jamii husika. Tamaduni tulizo nazo katika jamii zetu, kuna tamaduni zingine ni njema na hata ndani ya kanisa tunaziona kwamba ni njema, tunazikubali, lakini kuna tamaduni zingine sio njema, zinaweza zikakubalika katika jamii, lakini katika kanisa tusizikubali. Zipo hizo mila na desturi mbalimbali zilizoko katika makabila yetu, katika jamii zetu. Zipo tunazozikubali na zipo ambazo hatuzikubali kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Tamaduni zote zilizoko ulimwenguni ni matokeo tu ya mavumbuzi ya wanadamu, ni mavumbuzi ya wanadamu. Ndio maana inafikia mara hizi tamaduni tunaanza kuzipima kupitia neno la Mungu kuona kwamba ziko sawasawa au haziko sawasawa. Kipindi Yesu akiwa hapa duniani, zipo tamaduni zingine za Kiyahudi ambazo zilikuwa ni njema na Yesu alizishiriki kwa sababu zilikuwa haziathiri imani yake. Mfano, kulikuwa na utamaduni wa kutahiriwa, kulikuwa na utamaduni wa kupanda mwanapunda kwa wafalme, kulikuwa na utamaduni wa kulipa kodi. Haya Yesu alishiriki. Mambo tu ya tamaduni. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa ni mema Yesu aliyashiriki, na yale ambayo hayakuwa mema Yesu aliyakemea. Leo kuna changamoto kubwa sana kwa wacha Mungu kuweza kulinda au kutetea imani zao katikati ya tamaduni. Hii imekuwa ni changamoto kubwa mno. Sijajua huku kwa ukanda wa huku, kile ukanda unaotokea huko, nimekuwa nikiletewa vilio vingi jinsi ambavyo watu wananyanyaswa na ndugu zao kuwalazimisha watende mambo ambayo hayaendani na taratibu za kanisa, na wengine kwa hofu wameamua kujisalimisha huko. Sasa kutokana na muda wangu sitajikita sana katika hilo swala la tamaduni kwa ujumla. Katika hizo tamaduni nataka tu nishughulike na vipengele kadhaa hapa kuhusiana na habari ya ushoga pamoja na kitu kinachoitwa usagaji. Nani anafahamu maana ya ushoga? Tunaposema kwamba huyu mtu ni shoga, maana yake nini? Au tunaposema mashoga, si huwa mnasikia hicho kitu kinatajwa, eh? Mashoga ni watu wa namna gani? Ndiyo dada. Mashoga ni watu, ni wanaume wanaoana wanaume kwa wanaume, hao ndio wanaitwa mashoga.
Wanawake huwa mnaitana shoga, sijui hiyo shoga ina maana gani, lakini shoga ni mwanaume ambaye ukisikia anaitwa shoga ni mwanaume ambaye ameolewa na mwanaume mwenzake. Sasa hivi tunashuhudia hivyo vitendo navyo vimekuwa ni tamaduni zinazokubalika katika mataifa mengi kwa ulimwengu tunaoishi. Kwa utafiti ambao umefanyika mwaka 2022 naonyesha kuna nchi 23 ambazo zimekwisha kuhalalisha sheria kwamba hizo ndoa za wanaume kwa wanaume ni halali, na ni sheria kabisa za nchi zimepitishwa. Kwa hiyo msishangae hata huko kwetu yakafika. Na wale ambao mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, hadi sasa kuna madhehebu pia ambayo yanahalalisha hilo jambo. Wachungaji wanasimama makanisani kwa ajili ya kufungisha ndoa ya mwanaume na mwanaume, nao wanajiita ni wachungaji ambao wanamtumikia Mungu aliyeko mbinguni. Ndio hicho ambacho tunajifunza ule muda wa usiku, jinsi ambavyo ulimwengu umeshanyweshwa mvinyo na watu wanafanya mambo ya ajabu, lakini hawatambui. Mchungaji gani huyo, na anasoma Biblia gani, na mchungaji wa Mungu gani huyo ambaye anakubali kuunganisha ndoa ya mwanaume na wanaume? Huo ni uasi mkubwa. Ukiachilia hayo ya hizo ndoa, kuna nchi kadhaa hapa nataka ni uwasomee muone dunia ilipofikia kwa sasa. Ujerumani imepitisha sheria ya kuoana kaka na dada yake, mama na mtoto wake, au baba kuoa mtoto wake. Wamepitisha hiyo sheria Ujerumani. Kwa mimi hapa nikitaka nimuoe mama yangu ni halali, nikitaka nimuoe mtoto wangu ni halali. Watoto wa tumbo moja wa mama mmoja wakiamua kwamba waoane kaka na dada ni halali. Ni sheria imepitishwa kwamba hakuna kuingilia uhuru wa mtu. Dunia ilipo kwa sasa, msishangae huko nako yakafika, sije mkashangaa, sababu malaika yule wa pili alipoonyeshwa ule ujumbe aliyokuwa na utangaza, hata watawala wa dunia hii nao wametekwa, hawana nguvu ya kuyakataa, wanalazimishwa kupitisha sheria kama hizi. Kuna mji mmoja unaitwa Miami huko kusini mashariki mwa Amerika, na wenyewe umetangaza kuwa watu wakienda sokoni, yani pale ni yani mkiamni, yani ni kuvua hapo hapo sokoni, mnamaliza biashara. Ukienda kwenye miji ya huko Mwanza hapa na kwenye majiji mengine, kuna wale wasichana ambao wanajiuza, wale kina mama ambao wanajiuza, wao wanafanya hiyo biashara usiku, lakini huwa wasubiria hata usiku siku hizi. Zamani ndio walikuwa wanasubiria mpaka ifike sijui saa 5, wao unakuta wako mabarabarani. Wangapi walishawashuhudia? Yaani ni kina dada wazuri wazuri kwa maumbile unayopenda, kipenda wanene, ukipenda wembamba, chaguo lako. Wao kazi yao ni hiyo. Nenda tu pale Mwanza pale sehemu ile ambayo inaitwa CCM Kirumba, kwenye ule uwanja pale, ndo maeneo yao wanakaa pale, kwa sababu kuna mabaa mengi sana pale, mabaa ambayo alishajaa mapepo hapo. Sasa siku hizi ni saa 1 tu wako barabarani.
Kuta wanapotoka kule nyumbani, nguo zao zingine ukuta wamezipaki mahali, nafika wanazipaki mahali hapo, wanaenda sasa uchi, wamejipanga barabarani. Kwa mwanaume yote unapopita zipo gharama. Ukipenda kuangalia tu paja 2000. Yani kuna nani zake, hii hapa shilingi kadhaa, hii hapa shilingi kadhaa. Kitaka kwamba sasa mnaenda kukesha, nako kuna gharama zake. Kwa wewe mwenyewe utaenda kuchagua unataka ya gharama gani. Sasa unakuta wako uchi, wamejipamba, wameoga vizuri, wanawaka yani ukiona tu kama unapita na gari hapo umeshakimbilia. Mimi hapa hona hona nilivyojazia, hona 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 hona, mimi usiangalie huyo, mimi hona hona. Mwaka fulani nikiwa kwenye makambi pale Kirumba, wale wazee ambao walikuwa wanatuhudumia tukiwa kwenye gari wakasema, wachungaji, hebu ngoja tuwapitishe leo, muwe mnapata shuhuda hata za kwenda kuzungumza huko, twende tuwapitishe. Tukaenda tukapitishwa hapo muda wa saa 2 hivi tu kwenye gari, lakini wakatuambia msifungue vioo. Kosa ukifungua kioo au ukisimamisha gari, kosa kubwa sana. Yaani wakishaona tu gari imepunguza mwendo, wameshakimbia kuja kudaka ile gari pale. Mimi hapa, mimi hapa. Na wako sharp. Unaweza kustukia tu ameshafungua mlango, ameshaingia. Na akishaingia sasa kumtoa. Nakwambia nataka mambo mawili tu. Nataka tumalizane hapo, unilale au unipe hela ndo nitoke humo, vinginevyo napiga kelele. Na hela nakupangia kwamba nataka unipe shilingi kadhaa. Sasa imetoka huko, sasa hivi imeingia mpaka kuhalalishwa kwenye sheria za nchi. Ndio mjue kwamba dunia imekwisha. Dunia imekwisha. Tunapoambiwa kwamba tuache dhambi, Yesu anakuja, watu hawaelewi. Hizi ambazo tunasoma habari za Sodoma na Gomora, wale watu si walikuwa wanasubiria usiku ndio wanakuja. Sawa, kuna mambo ya ushoga kweli yalikuwa yanafanyika, lakini kwa kipindi hiki sisi tumezidi. Na ni kwa nini Mungu amenyamaza? Kwa sababu Yesu anakuja hivi karibuni kuja kulipa ujira. Sio kwamba Mungu haoni, sababu muda wa malipo umefika. Kuna nchi nyingine, kuna nchi ya Canada. Canada yenyewe imetoa uhuru wa kufanya ngono binadamu na mnyama. Kipindi cha nyuma ilikuwa ikionekana kwamba binadamu unafanya vitendo hivyo na kiumbe ambacho sio binadamu unachukuliwa hatua, lakini sasa hivi hiyo imeruhusiwa huko Canada kwamba hizo ni haki za binadamu. Mtu akijisikia kwamba aoane na mbwa sawa, akijisikia aoane na sokwe sawa. Na wapo watu ambao sasa hivi wanafunga ndoa na mbwa mpaka na sokwe. Kuta dada nani anambusu kabisa mbwa na inafanyika harusi. Naona kwanza anaongeza hapa kwamba wana match. Yaani anapokuwa pale wakati ndoa inafungishwa pale, anakuwa anambusubusu ule mbwa, anambusubusu, anambusubusu. Na ukiwaangalia hao ni madada, sijui wamekosa nini, yani wazuri kabisa. Wale ambao wana simu hizi wanaviona vizuri hivyo vitu. Unaambiwa hizo ni haki za binadamu. Ukimzungumza vibaya huyo mtu anaenda kukushtaki, na kweli unashtakiwa kwa sababu umeingilia haki zake. Ndipo hapo dunia ilipo kwa sasa. Kule Uhispania wao wamepitisha sheria ya uhuru Kwa watoto wa shule za form 6, form 5 na form 6 pamoja na vyuo, wao wanaangalia picha za ngono. Napofika form 5, yani hao watu waanze kufundishwa mambo ya ngono kwa picha. Wangapi walishawahi kuziona hizo picha? Vijana hapo wanajifanya kwamba wajui. Kuna vijana hapo wanajua sana hivyo vitu. Wanaogopa tu nani? Wanaogopa kufuta ushirika. Pastor anasema kumbe utapigwa makaripio kwamba kumbe unayajua hayo. Sio kanisa waje wakakukalie baraza. Kuna vitendo hivyo vilikuwa vinafanyika kwa siri na vilikuwa viruhusiwi kisheria, lakini sasa hivi imekuwa huru. Na kuna nchi moja niliambiwa tu na mchungaji mmoja ambaye na yeye aliipata, alikuwa anaifuatilia akaipata, sijui ni Poland kitu kama hicho. Pastor atanisaidia kama na wewe uliiona. Kulikuwa na mashindano hayo ya ngono, yaani mnachukua kombe, mnachukua kombe kama jinsi ambavyo wachezaji wa mpira wanavyogombania kombe, nako yakawekwa hayo mashindano kule Poland kwenye uwanja wa mpira. Sasa kila mtu na wake, mwanaume na mke wake, mmejitolea pale, nani atapiga muda mrefu. Kwa hiyo watu wamejaa, uwanja umejaa. Ni mashindano ya kitaifa ambayo yamewekwa, nani atapiga muda mrefu. Kwa hiyo kila mtu anakamata wake hapo, basi watu huko wanashangilia, hey, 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 hey. Naanza, hey. Dakika ya kwanza imepita, huyo ameshindwa tayari, hao wameshachoka hao. Hao nani anaendelea mpaka mwisho, kwamba nani amepiga masaa mangapi. Na mnapotoka hapo mnapokea zawadi, wewe na huyo mwanamke mnapokea kombe. Ni mnafikiria kwamba tuko kwenye dunia? Yaani tuko mahali pengine kabisa pabaya. Yaani ni laiti tungeonyeshwa hasira ya Mungu jinsi ilivyo kwa sasa, kwa kile ambacho wanadamu wanakifanya. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba jihusishe, Yesu anakuja, watu hawaelewi. Ilikuwa ni Sweden, sasa Sweden. Na Mungu alikasirika siku hiyo, wakati wanamaliza wanatoka hapo, si walipigwa radi kitu kama hicho. Hao ambao walikuwa wanashangilia kwamba wamechukua kombe, Mungu akapiga radi. Hapo ndipo dunia ilipo kwa sasa. Hivyo ndugu zangu, tunapowaambia kwamba jihusishe kwa kazi ya Mungu, Yesu anakuja, wewe ukiwa hapo Malya unadhania kwamba dunia iko salama, imeshakwisha. Yaani tunachosubiria hapa ni Yesu tu kuja kulipa ujira. Ndipo hapo unapoambiwa habari ya mali yako kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya haya, unang'ang'ania hivi vitu vitakufikisha wapi hivi katika hii dunia ambayo imekwisha hii? Eti unahangaika unahangaika na dunia. Acha wale wasiomjua Mungu ndio wahangaike na dunia. Wewe ambao umeshamjua Mungu, huwe na mtazamo mwingine tofauti kabisa na ulimwengu. Yesu alisema kwamba kizazi hiki hakitapita. Wewe unang'ang'ana kana kwamba utaishi hapa milele. Kile ambacho unajua kwamba ni wajibu wako kwa Bwana, fanya kwa nguvu zote. Na kama kuna watu ambao watapata hasara kubwa ni sisi ambao tumeshaijua kweli. Hao wanayofanya hivyo atakapokuwa yanaangamizwa atakuwa anasema kweli ni haki yetu, ngoja tufe. Je, wewe ambaye mguu mmoja ulikuwa huku mwingine huku, yaani pote sasa ukose, duniani umekosa, mbinguni umekosa, faida iko wapi? Ilikuwa ina maana hata ya kuja hapa. Yeye ungeacha tu ukafanana na hao. Kama unaambiwa kutoa sadaka ya kambi inakuuma, unaambiwa kutoa zaka inakuuma, Sasa huyu kuna tofauti gani sasa kati ya huyu na huyu? Nini ambacho Mungu atakiangalia kwako? Sababu Biblia imeshatuambia kwamba tusiwe vuguvugu, tunatakiwa tueleweke kwamba sisi ni baridi, hao ni moto. Huko huko Amerika wameruhusu sasa hivi makanisa ya mashetani kuwa huru katika jamii. Pale Kenya wanayaita devil worshiper. Huko Amerika wanayaita satanic churches, makanisa ya shetani. Yaani wameruhusu nayo yasajiliwe kisheria kwamba kama mtu anataka kulisajili kanisa lake, na linaitwa kabisa kwamba hili ni kanisa la shetani, kwamba yuko huru. Ndio ambayo nilikuwa nawaambia hapo usiku ya kwamba leo usikimbie kimbie tu kwamba unaenda kwenye kanisa. Kuna makanisa ambayo ni shetani mwenyewe anaendesha right. Yaani unaenda unaona mchungaji amesimama kama hivi nilivyosimama, anafundisha, ni mwanamke au ni mwanaume, unadhani ni mtu, kumbe sio mtu, ni jini, ila limevaa sura ya mwanadamu. Na wakati mwingine unaona waumini wako hapo wamependeza, wana magari mazuri, unadhani ya kwamba ni watu, kumbe ni mapepo yamevaa sura za wanadamu. Ndicho hicho ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa. Ndio unaweza ukadanganywa kwamba twende kwenye hili kanisa hili utatajirika, twende kwenye kanisa hili utatajirika. Jidanganye wewe. Jidanganye wewe. Ukisoma kitabu cha Ellen White, nadhani ni Tumaini la Vizazi Vyote, kinaelezea hata siku ile Yesu alipokuwa anahukumiwa. Nasema kwamba kati ya wale watu ambao walikuwa wanapiga kelele ya kwamba asulubiwe, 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 mengi yalikuwa ni mapepo ambayo yalikuwa yamevaa sura za wanadamu, yamejichanganya humo, ndio alikuwa anachochea kwamba asulubiwe. Pilato anauliza kwamba naupatie nani, Yesu au Baraba? Ni mapepo ndiyo yaliyokuwa yanapiga kelele. Ndivyo sasa hivi yanavyotenda kazi. Hapo unadhania kwamba bado uko kwenye ulimwengu ambao sijui utaendelea mpaka lini. Hivi vitendo vya ushoga hivi sasa hivi kuna mashirika ambayo yameteuliwa kufadhili hivi vitendo ili viendelee kufanyika huko mashuleni. Hivi karibuni, nadhani kwa wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari mlisikia waziri mkuu akikemea vitabu fulani akasema kwamba vikusanywe, vilikuwa vimegawiwa mashuleni vitabu ambavyo vinafundisha ushoga kwa hapa Tanzania. Kuna watu ambao unakuta wamekodiwa kwa siri, na wengine ni walimu wanafundisha watoto, na wengine wanawapatia vidonge, wengine wanaonyesha haya mafilamu, wengine wanawapatia vitabu. Yaani hayo mafilamu hayo yanakuwa ni mavideo fulani hivi, anakuwa anaangalia jinsi wanaume wanavyolalana. Yaani watoto wanaangalia hivyo, wanaangalia wanavyolalana, wanaangalia, wanaangalia, wanaangalia. Yaani kwa kadri mtoto anavyoangalia akili yake inachukua, na yeye anaenda kufanya hivyo kwa mwenzake. Siku moja nikiwa nimehudhuria kikao cha shule, Pale Ngudu. Kwa tumealikwa na walimu. Mwalimu wa nidhamu alipotoa taarifa yake, watu tulibaki midomo wazi kuhusiana na watoto wetu hao ambao wako shule za msingi. Tulibaki midomo wazi, hatukuamini. Kwanza akatuambia kwenye shule hiyo, hizi shule za serikali, akasema amemkamata kijana mmoja wa darasa la 4, mtoto wa darasa la 4 mvulana, ana wapenzi 14 humo kwenye hiyo shule. Na amemthibitishia mwalimu, kwa sababu wale wamesoma saikolojia, baada ya kuwa amembaini akamkalisha, akaanza kumueleza wapenzi wake wote, na akawa anamuonyesha na barua anazoandikia, na wanakutana kwa ajili ya kulalana. Wapenzi 14. Akatuambia kuna wengine tena wawili ambao wamewabaini wanaofanya usagaji. Usagaji yani ni mwanamke kwa mwanamke kufanya vitendo vya ngono, wanafanya kwa kutumia vidole. Kwa mwingine anakuwa mume, mwingine anakuwa mke, kwamba we ni mke wangu. Na ndio wao wanayofundishwa. Amesema hiyo amebaini watoto wawili, yani makundi mawili, kwa maana kwamba ni wanne katika hiyo shule ambao wanafanya hivyo vitendo. Na akasema kuna vidonge ambavyo wanapewa wanafunzi kwa siri bila kujua, kwa sababu kuna walimu ambao nao wananunuliwa na hayo mashirika. Kwa hiyo wanawapatia watoto. Mtoto anapokunywa vile vidonge, mwili wake unamchochea, anakuwa anawashwa washwa. Ndio maana tunapoambiwa kupeleka watoto wetu kwenye shule zetu tunasema zina gharama kubwa. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, ukiona gharama za elimu ni kubwa, jaribu gharama za nini? Za ujinga. Ukiona gharama za shule ni kubwa, jaribu gharama za ujinga. Hayo ndio yanayoendelea sasa hivi. Naona watoto jinsi wanavyofundishwa, wana mbinu nyingi, wana mbinu nyingi sana. Mnaona siku hizi watoto wetu michezo wanayofanya, haya michezo ya kunigana haya nini, ni moja ya mbinu ambazo wanafundishwa. Kwa hiyo huyu ambaye tayari ameshaingiziwa hii elimu afanye hivi vitendo, anaweza akamlazimisha mtoto mwingine, sio kwa hiari, lakini kwa lazima. Na wapo watoto ambao wamefanywa hivyo. Wakati tumetoka kwenye hicho kikao, nimeenda nyumbani nikamsimulia mke wangu, nikamwambia hayo yanayofanyika. Mke wangu akaniambia kitu kimoja. Kuna siku alikuwa anapita karibu na hiyo shule. Sasa kuna tu vichaka vichaka hivi, akakuta tu vijana tutatu, yaani kama tu darasa la 6 hivi, tumeshika kavulana kamoja ka darasa la pili, tumeshikilia fimbo, tumeshapiga kale katoto kameshachoka, alafu melaza chini hapo kwenye vichaka. Sasa mke wangu alipoona hivyo ndo akavikemea vile kwamba nitawapiga. Sasa ndo akanambia kumbe yawezekana walikuwa wanafanya hivyo ili waanze kukalala hako katoto. Yaani wakapiga wakapiga kachoke, kakisha choka ndipo sasa wanaanza kazi yao. Watoto ambao wameshafundishwa hivyo vitendo huko shuleni. Ndio hayo mambo ambayo yanaendelea hata hapa Tanzania. Usidhani ya kwamba mtoto wako kule shuleni yuko salama.
Shetani anatenda kazi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba anaharibu kila kitu. Alafu madhara ya hivi vitendo vya ushoga hivi yako hivi, kwa sababu hii ni kinyume cha mpango wa Mungu. Mwanaume anapomwingilia mwanaume mwenzake, kuna madhara makubwa sana yanayotokea. Wataalamu wanaonyesha kwamba mwanaume anapoingiliwa hivyo, jambo la kwanza, humo kwenye njia yake ya haja kubwa humo kunakuja kutengenezeka kama fungus hivi. Sasa zile fungus zinakuwa zinawasha, yaani kama jinsi ambavyo upele unawasha. Kwa hiyo unapowasha, anahitaji mwanaume hadi amsugue ndipo papoe. Kwa hiyo ndio unakuta mtu anakuwa kwenye uraibu, hiki kitu anachoita kwamba anakuwa addicted, yaani kila wakati anakuwa anataka. Kitu kingine, mtu anapofanyiwa hivyo anaathirika kwenye hiyo njia ya haja kubwa, kwa hiyo yanakuwa anatoka maji maji, anaweza yani wakati mwingine anaweza akaanza kuweka kama mavitambaa kama mwanamke kwa ajili ya kuona zuia maji, anabadilisha hayo mavitambaa. Na mwisho kinachokuja kutokea ni kansa kwenye hiyo njia ya haja kubwa. Najua kansa ni kuoza kabisa huko. Hebu niambie sasa, huko pameoza na sijui kujisaidia, utajisaidiaje? Shetani jinsi ambavyo anafanya kazi kwa hila zote, kutumia ukatili, kutumia ushawishi, njia zote sasa hivi anatumia kuhakikisha kwamba anawaharibu wanadamu. Tuko katika ulimwengu ambao umeharibika sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba hata watoto wako unapokaa nao pale nyumbani, unawafundisha, unawaelekeza katika misingi ya Bwana, lakini mnahakikisha kwamba mnafanya yote kwa ajili ya kujiandaa kumpokea Yesu anaporudi. Tufanye maandalizi ya kuondoka katika dunia hii. Tusiendelee kuatamia mambo ya ulimwengu. Ulimwengu umeshakwisha. Unaweza usijue mengi kwa sababu uko hapa. Sikiliza vyombo vya habari na fuatilia, ndio utajua dunia ilipofikia. Haya mambo inafikia mara yanakuwa ya kulazimisha. Hata sisi wachungaji, kuna sheria ambazo zimeshapitishwa kwenye nchi zingine, hizo ambazo zimeshapitishwa kwamba wanaume sijui wafungishe ndoa wanaume kwa wanaume, ziko hivi. Yaani wakija kwako kwamba wanataka wafungishe ndoa, wewe ni mchungaji ukakataa, unashtakiwa. Unashtakiwa kwamba umeingilia uhuru wa watu. Wewe umeandikishwa, yani umesajiliwa na serikali kwamba kazi yako hiyo, kwa nini unakataa? Hii sheria nayo ipo. Sasa ndipo hapo tunaporudi katika msimamo wa neno la Mungu, na shetani atafikia mara na yeye aitumie Biblia hii katika kitabu cha Warumi sura ya 13. Hili ni fungu ambalo shetani atasimama nalo sana. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, Nao washindanao wajipatie hukumu. Ngoja niwaambie, hili ndilo fungu ambalo shetani atalisimamisha akitumia serikali za ulimwengu kuwakandamiza watumishi wa Mungu wamwasi Mungu. Ni kweli serikali tunapaswa kuitii katika yale ambayo yanamtukuza Bwana, lakini kama kuna sheria au tamko lolote ambalo linatoka likulazimishe wewe kuvunja sheria ya Bwana, hapo hatuwezi kusema ya kwamba tuwe tayari kutii mamlaka, sababu hapa Biblia inasema kwamba kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Kama mamlaka inatii mapenzi ya Mungu, tutaamini ya kwamba hiyo imewekwa na Mungu. Kama mamlaka inavunja mapenzi ya Mungu, hiyo haijawekwa na Mungu, imewekwa na Shetani. Na ndio maana tunapaswa kuwa tayari kupingana na hilo, hata iwe ni kwa gharama ya kifo. Na ndipo hapo tunapoungana na wale vijana wa Ibrania ambao tuliwasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 3, ya kwamba katika hili hatukubali. Kwa hiyo haya yatakuja, yanaweza kafika hata kwenye serikali yetu, hatujui, lakini tunamshukuru Mungu kwa serikali yetu. Haya yamepigwa marufuku kwa sababu ni mkakati wa shetani kuhakikisha kwamba anaiteka dunia yote. Yanaweza akafika. Je, utasimamaje katika hayo atakapokuwa amefika? Atakapokuwa inatumika nguvu ya dola kulazimisha haya mambo yatendeke, wewe utasimamaje? Hapo ndipo sasa atakapoonekana ni nani walimjua Mungu, nani ambao hawakumjua Mungu. Na sio katika hayo tu, ndio hapo utakapofika katika yale mengine ya alama ya mnyama vikiwa vimeungana pamoja na haya masheria, ndiko huko dunia inakoelekea. Sasa kama wewe hauko tayari kufanya mapenzi ya Mungu kwa sasa, kufanya matengenezo kwa sasa, kujitakasa kwa sasa, ili Mungu huyu akusaidie uweze kusimama katika kipindi hicho, basi tegemea tu kwenda kwenye hizo sheria, tegemea kuburuzwa kama hauko tayari kufanya matengenezo sasa. Ndio maana katika mikutano hii tunawasihi sana katika nyanja zote za maisha yenu ya Ukristo, iwe ni katika uwakili, iwe ni katika mambo ya Sabato na mambo yote ambayo Mungu ametuelekeza. Ndio maana tunawasihi watu wa Mungu wa kwamba fanyeni matengenezo, fanyeni hivi ili Mungu hawakamilishe. Kila wakati mwingine tunachukulia kawaida, tunachukua vitu tunaona ni kama ni vitu vya kawaida na tunapuuzia. Nimewaambia hapa habari ya kuleta hivyo vitu kwa ajili ya kutakasa mali zenu, kwa sababu tunataka kutoka katika ulimwengu huu. Yawezekana wakawapo wengine nao wakasema, vitu gani hivi, wanataka vya nini hivi vitu? Ng'ang'ania sawa, hakuna mtu ambaye atakuja kunyang'anya. Ng'ang'ania sawa, lakini ujua kwamba kwa mikakati ambayo shetani ameipanga huwezi kupona. Na kwa habari ya kuokolewa na hata kwa habari ya kukamilishwa, hiyo inafanyika kuanzia sasa. Si eti mlango wa rehema utakapofungwa kwamba hapo ndio utakuwa na nafasi ya kufanya matengenezo. Hapana. Kwa kadiri tunapojizoeza katika uzoefu fulani mdogo, ndivyo Mungu atakavyotupandisha katika uzoefu wa juu zaidi. Kwa namna ambavyo tunashinda haya majaribu madogo madogo katika maisha yetu, ndivyo Mungu anavyotutengeneza na kutukomaza kuja kushinda majaribu makubwa ambayo yanakuja mbele yetu. Takapofikia mara uweze kusimamiwa na bunduki, kama ulishindwa kwa habari ya matoleo kama haya, leo mbele ya bunduki ndio utaweza kumtetea Mungu? Hiyo itawezekana wapi? Mimi kule kwangu huwa ninawaambia wafanyakazi wale walioajiriwa, huwa ninawaambia kitu kimoja, huwa nauliza swali moja kwamba sasa hivi kama unashindwa kutoa zaka na unasomesha watoto wako tena kwenye shule za hela, wakati mwingine unajenga majumba, unakula vizuri, Unavaa vizuri na umekazana sana katika mambo ya ulimwengu huu. Ule muda utakapofika, mlango wa rehema utakapokuwa unafungwa, sitatokea hivi. Sasa hivi wafanyakazi wote hela zinachukuliwa kwenye ATM. Unaenda na kadi ndio hela inatoka. Msifikiri ya kwamba hivi vitu vinakuja tu hivi. Ndio hivyo shetani ameshaanza kutengeneza mkakati hivyo kutukusanya wote tuwe kwenye kapu moja. Kwa hiyo ile alama ya mnyama 666 itakapotangazwa, ni kwamba maamuzi ambayo unayafanya wewe ambaye ulisema kwamba mimi ni Mkristo nimejiandaa vizuri, ni kwamba hela zote za mshahara bosi koko bye bye. Mungu atajua atakavyoishi. Ndicho hicho kitakachofanyika. Hata sisi wachungaji tunachukulia kwenye hizo ATM, lakini tunajua kwamba ile tangazo litakapotolewa na sisi ndipo hapo itakapokuwa imeishia. Hakuna tena kwenda kwenye ATM kwamba naenda kutoa hela. Yaani ndio itakuwa imeishia hapo. Sasa swali linakuja, kama zaka tu iliniuma, nitaziacha zile? Nitapata nguvu ya kuziacha? Utapata nguvu ya kuziacha usiende kuzichukua? Hiyo nguvu itatoka wapi? Itatoka wapi hiyo nguvu? Tusidanganyane. Kama ufanyi sasa, wewe umeshajiandaa kushindwa. Yaani kama umeshindwa kwa swala dogo la zaka, yaani 100,000 unashindwa kutoa 10,000, eti ndio uje usimame huo wakati uache hela zako, sijui mshahara wako ni laki ngapi au ni milioni ngapi, uache kwenda kuzichukua. Hiyo haitawezekana, tusidanganyane. Ndio Kristo utakuwa umeishia hapo. Na hayo maandalizi tunayofanya sasa. Lakini kuna swali lingine ambalo unaweza kujiuliza. Wakati mwingine tunakuwa na watoto wako mbali. Hata mimi ninao watoto ambao wanasoma sehemu mbalimbali huko. Unakuta mahitaji mengine anakupigia simu, baba, leo sina hiki, baba sina hiki. Unarusha hela, unarusha hela. Utakapofika wakati mlango umefungwa, ina maana pale kitakachofanyika ni mtoto kujijua yeye mwenyewe jinsi alivyosimama kwa Bwana, na mzazi na wewe kujijua. Hebu niambie, una mtoto wako kule Yudo, wewe ndio ulikuwa unamtumia hela za matumizi na mlango umefungwa, ATM huwezi kwenda. Nikwambie, kama ukufanya maandalizi sasa, utajisalimisha kwa shetani. Utajisalimisha, tusidanganyane. Utajisalimisha tu. Hutaweza kuushinda huo mtihani kama ulishindwa haya hapa. Eti haya hapa, hivi hapa, 100,000, sijui 300,000 kwa umati wa watu namna hii, na wakati kwenye sherehe za harusi tunachanga mpaka na kuzidi hapo. Kristo gani tunatembea nao? Kristo gani tunatembea nao? Tunajiandaa tu kuja kukusanywa. Tena Waadventista wa Sabato ambao tumefunguliwa nuru kubwa namna hii, sisi ndo hatujali. Nilikuwa nawapatia picha mahali dunia ilipofikia sasa, msimamo wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Hakuna mchungaji ambaye hataruhusiwa kufungisha ndoa hizo za wanaume kwa wanaume, na hata mafundisho kufundishwa ndani ya kanisa kwamba hii ni halali, hiyo ni marufuku ndani ya kanisa hili. Na hata akitokea mshiriki yeyote tukagundua kwamba anafanya vitendo vya namna hiyo, hiyo ni marufuku. Ni marufuku kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kwa sababu hili ni kanisa la Mungu. Hawa watu sasa hivi sio kwamba Tanzania wapo, ila wanafanya kazi kwa siri. Alafu ngoja niwaambie siri moja. Mnajua hao waume zao ambao wanafanya hivyo, ambao wanawaoa hao watu wanaoitwa mashoga, ni viongozi wa nchi. Ni viongozi wa nchi ndio wanaowaoa hao mashoga. Wanawapatia hela nyingi na wanawapangishia kwenye magesti mazuri.
Wanafanya hivyo kwa wale ambao wamejikita kwenye ushirikina. Kwa hiyo shetani anachochea kwamba hili mambo yako yakae vizuri, wewe fanye hivi. Unakuta wanawake zao, lakini ndio wanafanya hivyo, ndio wanaopatia madawa. Wengine wanawapatia madawa, wanapokunywa yale madawa haya matiti nayo yanainuka hivi kama ya msichana ambaye anaanza kubare. Wengine wanapewa madawa haya makalio nayo yanaumuka, ili kwamba anapokutana huyu mwanamke mwanaume naye amtamani, aone kama kana kwamba amekutana na binti fulani hivi. Wengine wanawapatia madawa ya kubadilisha sauti, sauti nayo inabadilika inakuwa ya mwanamke. Mwanza hapa wamejaa Mwanza hapa, wamepangishwa hao watu. Msifikie kwamba tunaongelea tu Ulaya huko, Ulaya huko tunaongelea kwa sababu ya sheria, lakini hapa wamejaa. Huo ni utafiti umefanyika, viongozi wakuu ndio wanaoendesha vitendo hivyo. Unaweza kukuta wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri, ndio wanaoendesha hivyo vitendo vya ushoga, kuoa wanaume kwa wanaume, kwa sababu waganga wa kienyeji wanaoelekeza hivyo, wale ambao wamejikita huko. Na tunajua dunia inakoelekea sasa hivi, shetani kupitia hiki kitu kinachoitwa utandawazi anaenda kuikusanya dunia iwe katika kapu moja, ndani ya sheria moja. Hata hizi sheria tulizo nazo kwenye nchi zetu hizi hazitakuwa na kazi. Tunaendeshwa na sheria za kutoka huko ambazo zinaitwa sheria za kimataifa. Hizo zinakuja kutuendesha sasa hivi, na hizo ndizo zilizobuniwa na joka mwenyewe. Zile roho tatu za uchafu zilikuwa zinatenda kazi katika dunia hii. Sasa wecheze na Ukristo wa nusu nusu, mguu mmoja huku mguu mwingine huku. Mungu achukue mtu ambaye ni vuguvugu. Yaani kama unaona kwamba mambo ya kanisa yamekushinda utaki, ni heri utoke tu sasa. Ili siku ile useme ya kwamba Mungu, mimi ni halali kabisa kunichoma, nichome tu. Kwa sababu utajuta sana kwamba kwa nini nilikosa huko alafu na huku nimekosa. Yaani ni heri hata ukatoka tu kwa sasa, kama unaona kwamba dini kanisa haina maana kwako. Muda wangu umekwisha. Nani atuongoze kwa ombi? Rafiki, tuongoze kwa ombi bwana. Umekuja leo? Utuongoze kwa ombi. Au ni mgeni? Basi hakuna shida. Nani atuongoze kwa ombi? Mama yangu hapo, tuongoze kwa ombi la Kisukuma mama. Taweza kusimama?
Tulombe lūlū. Ūkumīlījiwe Mulungu mpanga ūyo ūkūlamaga welelo na welelo. Twafunya būlūmbi kūbūtongi wako ng'wikanza īlī lya dilū. Īkī watūbaladaga Seeba, otūzunīlīgije hangī kūshika ng'wikambi lya ng'waka ūyū. Twalūmba nonono yose īyo tūkūlangagwa na batumami bako, Seeba īkatūgunanhe kūwīngīla ūbūtemi wako. Bagunanhage lūūlū abatumami aba bizile kūtūlanga. Mulungu ūbasūngūlīlage lūbango, yose īyo bakūyīlūngalūngaga īkabize na longo ūkūbise. Baba wikūjo twahaya migehu ūmuli Seeba wise. Amina.
Amen.
Amina.